Bwana Yesu asifiwe na wasalimu katika jina la Yesu Kristo Nazareti aliye hai. Leo nitajifunza somo lisema kwamba kuishindania imani kufa na kupona. Watu wa Mungu, napenda nizungumze somo hili. Imani sio kitu cha mchezo. Imani ni gharama. Imani ni msalaba. Imani ni kujikana. Kwa hiyo ndio maana nasema tujifunze somo hili ya kwamba kuishindania imani kufa na kupona. Tasoma katika kitabu cha Danieli ile sura 3 na mstari wa 6. Neno la Mungu linasema ya kwamba ndipo Shadraka, Meshaki na Abednego wakajibu wakamwambia mfalme, Nebukadneza, hamna haja ya kujibu katika neno hili. Kama ni hivyo, Mungu wetu tunayemtumikia aweza kutuokoa na tanuri ile iwakayo moto, naye atatuokoa na kama wako na mkono wako, e mfalme. Bali kama sivyo, ujue, e mfalme, ya kuwa sisi hatukubali kuitumikia miungu yako wala kuisujudia hiyo sanamu ya dhahabu uliyosimamisha. Watu walisimama na imani, watu walisimama na wokovu, walisimama na wokovu kufa na kupona. Hawakuwa tayari kuiacha imani kwa gharama yote, kuiacha wokovu kwa gharama yote. Walikuwa tayari kuonyesha msimamo wao juu ya wokovu na imani yao juu ya Mungu aliyewasaidia juu ya maisha yao, aliyebadilisha fahamu zao, aliyebadilisha miili yao na kumtetea huyo Mungu. Haijalishi aliyesimama juu mbele yao na kuamuru wafanye kitendo kiovu, kufanya uovu huo. Alikuwa ni nani? Alikuwa mfalme, alikuwa waziri, alikuwa rais, alikuwa mkuu wa mkoa, alikuwa mtu aina yote ile. Walikuwa radhi kusimama na imani, kusimama na wokovu, hata kwa vifo vyao, hata kwa mauti yao. Walikuwa radhi kuhesabu miili yao na kuitoa kwa sadaka kwa ajili ya ufalme wa Mungu. Watu wao walikuwa radhi kuchinjwa, kufa kwa ajili ya wokovu, kwa ajili ya wokovu. Lakini pia kuna watu wengine tunasoma kwa habari ya Yakobo, alikuwa tayari kufa kwa ajili ya wokovu. Mitume baba zetu wa imani, manabii baba zetu wa imani walikuwa radhi, walikuwa tayari kuuawa kwa namna yote, lakini tu wokovu usiangushwe, lakini tu imani isiangushwe. Walikuwa tayari kumtetea Mungu kwa gharama yote. Lakini achana wokovu wa kisasa, wokovu wa kiuni. Watu wanaangalia tu matumbo yao, wanaangalia mafungu ya 10 bila kujali thamani ya wokovu. Wanabaki malaya, wanaimba kimalaya, wanatembea kimalaya, kila kitu malaya, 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 malaya tu.